Miaka 10 iliyopita nilikuwa ninawaambia Watanzania kwamba hakuna chama dhaifu kama sisi. Nilikuwa nasema hivi miaka 10 iliyopita. Baada ya kutafakari na baada ya kupata hekima na utu uzima kuniingia, niligundua kwamba hakuna chama imara kama CCM. Katika Biblia kwa wale wa Kristo, Yesu alikuwa anawaelezea, alikuwa anatoa mfano fulani, akasema palikuwepo na baba mmoja alikuwa na wana wake wawili. Mwana mdogo akasema, baba, nipatie urithi wangu, muda umefika nipate sehemu ya mali yangu. Baba hakusita, akawagaia urithi. Kijana mdogo yule akaondoka, akaenda nchi ya mbali, akatapanya mali kwa uasherati. Mwisho wa siku akaishiwa na fedha, akawa maskini, akaanza kuomba kazi ya kulisha wanyama, akapatiwa kazi ile. Baada ya kupatiwa kazi hiyo, akaanza kujilisha chakula cha wanyama kwa sababu hana fedha. Lakini akakumbuka kwamba nyumbani kwa baba yangu kuna watumishi wanakula na kushiba. Nitarudi nyumbani kwa baba nimwambie baba, nimekosa. Baada ya kusema haya, akasema ninaamini kabisa baba yangu kwa mapenzi yake atanielewa. Nami nimerudi mwenendo, nasema baba zangu, mama zangu, nilikosa, nimerudi kwenu.